Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Bulembo amewataka wananchi kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ili iendelee kufanya kazi za kuendelea kuwasaidia wananchi pamoja na kukuza uchumi wa nchi. Bulembo amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kuanza kutekeleza ilani na ahadi zake kwa kuanzia kutoa elimu bure. Mwanahabari wetu Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Bulembo leo amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, Bulembo amesema moja wapo ya kazi ya serikali ni kusimamia na kukusanya kodi, hivyo wanasiasa waiachie serikali ifanye kazi yake.
Serikali ya CCM ambayo ni ya Magufuli imeanza kuwawekea watu kodi kubwa walokuwa wapenzi wa Chadema. Kauli si nzuri sana, haipendezi. Haipendezi kwa maana gani? Tumefanya siasa, tumekaa majukwani, tumegombea. CCM ameshinda kupitia Magufuli ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini sasa kauli ya Mzee Lowassa inaenda kutugombanisha serikali na walipa kodi ambao ni wafanyabiashara. Kwa sababu anaposema kwamba kuna mfanyabiashara ameongezewa kodi kwa sababu alikuwa mdhamini wa Chadema, alikuwa mfasiri wa Chadema, hebu tunaomba Mzee Lowassa ajitokeze hadharani hawataje kwa makampuni ya Bulembo fulani bini fulani ili finance Chadema imepelekewa kodi ya kiasi fulani. Nini tunachoomba? Hebu tumwache Magufuli, ameshakuwa rais, afanye kazi yake.
Kwa upande mwingine, Bulembo akatoa onyo kwa viongozi wa mikoa kutoingilia utaratibu wa ukaguzi wa shule za jumuiya za wazazi unaoendelea kufanywa katika mikoa mbalimbali nchini.
Tumekuwa na sintofahamu shule zetu, gazeti inaandika hivi, gazeti inaandika hivi hivi na hivi, lakini tukasema ni vizuri tukakutana tukasema kidogo kwamba shule zetu tulizonazo na idara zenu mlizonazo na mnakotoka huwa zinakaguliwa, si ndio jamani? Hakuna sehemu hakuna ukaguzi, na kawaida taratibu za ukaguzi zinaleta matokeo, na matokeo yale yakija, inawezekana mazuri, inawezekana yakaathiri watu. Sasa nataka kutumia fursa hii kuomba wenzangu, viongozi wenzangu kwenye mikoa kwamba swala hili hebu waliache. Ukaguzi umefanyika, kama wanapatikana watu ambao wametuhumiwa, wamehusika na mambo ya kisheria, waache sheria ifuate mkondo wake.
Bulembo pia amewataka wazazi na walezi kuendelea kuziamini shule za jumuiya ya wazazi ambapo kwa sasa zimeboreshwa ili kutoa elimu iliyo bora na yenye ushindani nchini na nchi za nje. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.